Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Nitarejea kidogo sehemu iliyopita. Hii ni Zanzibar, sio Tanga. Siku tutakayoambiwa tuhame, tutahama sote. La wewe utakatwa kipande, nusu utabaki, nusu utarudi kwenu. Kilimtoka kicheko kikubwa, lakini hakikuonekana kama ni cha furaha. Aliinuka na kupangusa kanzu yake, kisha aliondoka na kumwacha Ahmed amezubaa. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Kule Laila sasa maji yalimfika shingoni, taabani roho yake. Uzuri wote aliokuwa nao ulififia. Alikuwa dhaifu, rangi yake imepauka. Si kwa kuwa alikuwa hapati chakula kizuri, hasha lillah. Hakuwa na furaha hata kidogo tokea alipoolewa. Alikuwa anaishi ndani ya fahari ya nyumba, lakini kwake yeye ilikuwa kama kaburi, wala hakuiona thamani yake. Hata hizo pumzi aliona hazivuti vizuri. Mwanamme anamchimbia kufuru kila leo. Bwana Harub alimtetea mwanawe, na hapo ndipo Laila hunyong'onyea kabisa. Mara nyingi alifikiria kukimbia, lakini atakwenda wapi? Nani wa kumpelekea malalamiko yake angalau amfahamu? Alitegemea msaada kutoka kwa wazazi wake, lakini hakuna kilichotokea. Watu nje walikuwa wanatambua kama ni mke wa Hafidh, lakini ndani alikuwa hana tofauti na mjakazi. Hakupewa hata haki moja kama ni mke. Alichokipata yeye ni matusi na dharau tu kutoka kwa mumewe kila aliporudi akiwa amelewa. Hakuna hata siku moja aliyorudi nyumbani hakulewa. Bi Maimuna hali hii ilimuumiza sana, lakini hakujua amsaidie vipi. Kila alipozungumza na mumewe juu ya swala hili hawafahamiani. Nafsi yake humsuta kila alipomuona Laila. Wamemtoa kwao akiwa binti mzuri anayependeza, sasa kawa kama kizee. Hata akivaa nguo za gharama hazimpendezi tena. Nafsi imeshachoka, nuru yote ya mwili imefifia. Bi Maimuna sasa hakuona njia nyingine ya kumsaidia ila kwenda kuzungumza na wazazi wake wapate kukaa pamoja wayazungumze ili yatengenezwe. Hata wakiamua kuwa arejeshwe kwao, basi itakuwa kheri. Bora awe mjane kuliko kuwa na mume kama huyu. Pengine atakuja mwingine atastirika. Hapa kafungika tu, hajulikani kama ana mume au la. Maisha yake yanapotea hivi hivi. Ikiwa mimi mama yake mwenyewe niliyemzaa kwa uchungu nimechoka na vituko vyake, je, huyu mtoto wa watu? Basi maskini hata Laila mwenyewe halalamiki kwa mtu. Kila kitu alikiweka moyoni tu, ndio maana kila siku anazidi kudhofu. Atakuja kupata maradhi huyu mtoto asiyoyategemea. Naogopa hata kumuuliza kama mumewe anampa haki zake ama kamuweka kama pambo. Ewe Mungu nisaidie. Na bwana huyu sijui Mungu atakwenda kumweka wapi. Lo, kayaharibu maisha ya mtoto wa watu kusudi. Anakijua kila kitu kuhusu mwanawe, lakini kwa maksudi kenda kumtafutia mke kumuoza. Kwa nini? Basi hata nafsi haimsuti. Mimi mkewe nachoka kumkanda hiyo miguu isiyokwisha, lakini maskini mwangalie mtoto huyu, hata hachoki, kutwa yuko chini yake, mara kwa mafuta ya habasoda, mara ya zaituni. Ama mwanamme huyu moyo wake umeshapigwa muhuri, habadiliki tena mpaka atatiwa kaburini. Yeye na mwanawe sawa sawa. Na Laila anayajua yote haya, lakini bado anamtazama kama baba yake, wala hakuwahi kumvunjia heshima hata siku moja. Lo, Mungu awashinde wanaume hawa. Kwanza kanila roho yangu we hata.
Sasa yeye na mwanawe wanamla roho mtoto wa watu. Ama sasa siwezi kukaa kitako nikayatazama haya, ama na mimi nitakuwa sina tofauti na wao. Basi bora niwatafute wazazi wake niwaeleze, wao ndio wenye uchungu na mtoto huyu, watajua nini cha kufanya. Bi Maimuna alibaki anajisemea peke yake kama kayehuka. Baadaye bila hata kuaga, alitafuta baibui lake akatoka kisirisiri kuelekea nyumbani kwa Bwana Ahmed. La kwanza nimekuja kukusalimieni, baada ya salamu nimekuja kusema kile ambacho Laila amekinyamazia kimya kwa muda mrefu. Baada ya salamu ya muda mfupi, Bi Maimuna hakutaka kukawiza mambo. Kitu gani tena hicho? Bi Khadija aliruka kama kawaida yake. Sasa hivi si muda wa kufichana kitu tena, maana mficha maradhi kifo humuumbua. Siku nyingi zimepita bila mabadiliko yoyote, hivyo sitegemei mabadiliko tena, labda itokee miujiza. Kwa ufupi, mwanao ana matatizo kweli kweli. Matatizo gani tena? Toba ya Rabi. Bi Khadija aliruka kama kakanyaga mwiba. Utastaajabu kwa haya nitakayokuambia, lakini sina jinsi tena, nimeshindwa kuvumilia. Maji yamezidi unga. Laila hana raha ya ndoa tokea alipoolewa mpaka sasa. Mwanzo nilikuwa ninampa moyo, ipo siku Mungu ataleta kheri yake, lakini sasa mimi mwenyewe nafsi inanisuta kwa jinsi mwanangu anavyokufurisha vituko juu ya mkewe. Hakuna hata mzazi mmoja atakayestahimili kuona mwanawe anavyonyanyasika kwa mumewe. Na mimi Laila namuona kama mwanangu, siwezi tena kustahimili kuona anavyotaabika. Unasema kweli? Hivi wewe unafikiri mimi nitoke nyumbani huko tena bila kuaga nije huku kumpaka tope mwanangu mwenyewe? Si wazimu huo? Juu ya kuwa ni mtoto wangu, damu na nyama yangu, lakini nimechoka na vitimbi vyake, siwezi tena. Kwa mama hakuna haramu, lakini ningekuwa mimi baba yake, wallahi ningelimtilia shaka. Si mtoto huyu, shaitani. Bi Maimuna alizungumza kwa uchungu huku machozi yanamlengalenga. Bi Khadija nguvu zote zilimwisha. Sasa mzee anasema nini juu ya mambo ya mwanawe? Aseme nini? Bahati yangu mbaya mwenzio, sina mume, sina mtoto. Nashukuru Mungu watoto wangu wa mwanzo wanawake tayari wameshakwenda makwao, nimepumzika. Kabaki huyu khabithi al-amal, analila roho yangu, yeye na baba yake lao moja. Kama ni mtoto wa Firauni, basi baba yake Hamana. Wakati mwingine naona bora ningekuwa na watoto wanawake watupu kushinda kuwa na mwanamume huyu mmoja. Hana maana pesa mbili. Khadija ndugu yangu, ukiona mama anamsema mwanawe vibaya, si shauri lake, bali kazidiwa. Mama hamuui mwana, lakini mwana anamuua mama. Bi Maimuna baada ya kutoa dukuduku lake alinyamaza kwa kitambo, huku uso kauinamisha chini kama anafikiria kitu. Bi Khadija alinyamaza kimya, hakuwa na kuchangia, maana akili yake ilishindwa kufanya kazi kwa sasa. Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Bi Maimuna kazuka tena. Eti wanasema wanaume wanakufa sana kwa ugonjwa wa moyo, eti kwa sababu ya vitimbi vyetu wanawake. Lakini hawakujua kuwa bora ya wao, maana vifo vyao huwa vya ghafla, hawateseki sana. Wanawake tunakufa kidogo kidogo kwa maumivu makali, tena ya muda mrefu kwa vitimbi vyao. Tunastahamili mengi, Mungu atupe subra, tusije tukakufuru tukaja kuteseka duniani na akhera. Sasa Bi Maimuna hakuweza kuyazuia tena machozi yake, yakawa yanatiririka kama maji mferejini, naye akawa anayazuia kwa mtandio wake. Mnusuru mtoto wako, anateseka. Nalijua tatizo lake, nayaona yote mimi. Bahati yangu mbaya, siwezi kumsaidia. Msaidie mwanao, anakuhitaji sana kwa sasa. Sasa nyinyi kama mlikuwa mnajua mtoto wenu yupo hivi, basi kwa nini mkaja kumuozesha mwanangu? Sasa yote haya hamkuyajua kabla, mpaka sasa mambo yameshaharibika. Bi Khadija alikuwa anamchuja mzazi mwenziwe. Nikwambie nini ndugu yangu, roho yangu inaniuma kila napokumbuka haya.
Hafidh tokea mwanzo hakuwa mtakatifu, lakini sasa kazidi. Tokea mwanzo alikuwa anapenda anasa. Nimekwisha kusema naye, lakini hakuna kilichobadilika. Maisha yakawa yanakwenda hivyo hivyo tu. Baba yake hakujali kitu, hata ukimwambia anakuona mpuuzi tu. Akawa anabadilisha wanawake kama maskhara. Jambo hili lilikuwa linanipa dhiki kweli kweli, na mimi pia mwanamke, vipi nitaweza kustahamili kuona watoto wa kike wanafanywa kama vitambaa vya mkono? Na mimi pia nina watoto wa kike. Mwisho nikaa namuona kinyaa, siwezi hata kuwa karibu yake, hata mwenyewe akahisi. Unajua kanambia nini? Haha, Maimuna we, hebu cheka kidogo. Watu wanazaa watoto, sisi tumezaa magogo. Maana hana hata hisia ya kibinadamu, yapo tu. Hafidh kanambia siku moja, wewe mama una mikasa kweli kweli. Ninapovaa shati siku mbili unaniona kinyaa. Unaniambia mwanamume mzima hujui hata kujitazama. Huoni kinyaa kurudia shati mara mbili? Umehangaika nalo huko wee hata sasa leo nikibadilisha wanawake unaona kinyaa. Vipi mtu anaweza kuwa na mwanamke mmoja kila siku? Ukilala unaona sura hiyo, ukiamka unayo. He, huchoki? Hebu niambie kweli. Mtu huyu naona aibu hata kusema kuwa ni mwanangu. Nahisi kinyaa kuwa mwili wangu ulimbeba kwa miezi 9. Kweli Mungu ana siri zake. Ya laiti ningelijua kama ningezaa mtoto kama hivi, nisingekuwa na haja ya kujitesa muda wote huo. Ningelimwangamiza tokea yumo tumboni. Usiseme hivyo, mtoto haapizwi, huombewa hidaya. Inshallah Mungu atamuhidi. Kweli hidaya ipo, lakini wengine basi tena hawahidiki tena, wameshapigwa mihuri. Kuna mzazi anayetaka mwanaye apotee? Na mimi pia nataka mtoto wangu anyooke kama watoto wa wenzangu, lakini haya ndiyo majaliwa yangu. Ah, bora ninyamaze, nikisema sana mwisho nitakufuru. Usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Baada ya dhiki faraja. Bi Khadija alimpoza mzazi mwenziwe. Kila siku huwa anajiuliza, huyu Laila vipi ana moyo wa stahamala kiasi hiki? Sasa nimepata jawabu. Lakini ndugu yangu, usidharau kwa hayo nilokuambia, kwa sababu sifikirii kuwa Hafidh atabadilika. Hafidh kajeruhiwa, na mimi pia natamani Hafidh na Laila waishi maisha ya amani na upendo, ndoa yao itawaliwe na furaha. Roho yangu inaniuma kuona anaishi hivi. Kilichoniumiza mimi zaidi ni huyu Laila. Maisha haya ndiyo niliyoishi mimi, hivyo sihitaji mtu wa kunihadithia. Uchungu wake naujua na bado ninauhisi mpaka leo. Makosa waliofanya wazazi wetu tusiyarejee tena. Mungu awasamehe huko walipo. Wanasema Hafidh kajeruhiwa na nani? Mapenzi. Si ulisema kuwa hana mapenzi ya kweli? Sasa vipi awe kajeruhiwa kwa mapenzi? Ndugu yangu, hakuna mtu anayeweza kupigana na maumbile. Mapenzi yapo, yameumbwa, na walioumbiwa ni sisi binadamu. Baada ya kuhangaika kwake kote, alikutana na mtoto mmoja wa Kiswahili, akapendana naye, tena alimpenda kweli kweli, hata mwisho alifanya wazimu juu ya mtoto huyu. Hafidh alibadilika kwa kiasi fulani, lakini baba yake hakuliwafiki penzi lao, hakutaka kuichafua damu yake. Sasa alitafuta kila njia ya kulivunja penzi lao, mwisho aliipata. Alikuja kutambua kuwa yule mtoto wa kike hakuwa anampenda Hafidh kweli, alikuwa anaitaka mali yake tu. Basi hiyo ikawa njia rahisi kwa Harub bila ya Hafidh kujua chochote. Harub alimpanga mfanyabiashara mwenziwe ambaye ni tajiri kweli kweli. Yule bwana kazi kaiweza, akaanza kumfuatilia yule mtoto wa kike. Alikuwa akiitwa Asha, lakini baada ya kukutana na Hafidh akawa Aisha. Bas yule mtoto bila kufikiria chochote alimwacha Hafidh kwa ajili ya yule mzee, hata hakujali kama yule bwana sawa na baba yake. Pesa bwana, kitu kibaya kweli kweli. Baada ya muda tukaletewa kadi za harusi. Hafidh alifanya fujo kweli kweli. Tena huyo Asha sijui Aisha kaolewa na huyo bwana, aolewe wapi? Hata hizo kadi zilikuwa feki, zinaletwa kadi, hata huyo Aisha hana hata habari. Baada ya Hafidh kufanya zogo, eti yule bwana akajitia kutaharuk, eti oh, kumbe wewe mchumba wa mtu, kama vile hayatambui, na uhusiano wao ukamalizika hapa. Ikawa kakosa huku na huku, mtaka yote Hukosa yote. Ndiyo alimfika, yamkute stahili yake yamfike. Lakini Hafidh aliumia kweli kweli. Ndio hapo sasa akazidisha kufuru yake mara 10. Baba yake akaona amuozeshe, labda atatulia, lakini wapi, hana imani tena juu ya wanawake, kwa sababu hawajui nini thamani ya penzi la kweli. Alimpenda kweli kweli yule mwanamke. Ah, sikio la kufa halisikii dawa. Sasa la muhimu mnusuru mwanao na balaa hili. Zungumza na mwenzio, hali mbaya kuliko mnavyofikiria. Bi Maimuna alitoa rai yake. Bi Khadija alishusha pumzi ndefu, hakuwa na la kusema. Basi mimi nipe ruhusa, nilichokijia nimeshakimaliza. Bi Maimuna akaanza kuinuka. Ah, subiri kidogo, hata sijakukaribisha kitu. Ah, mimi si mgeni, siku nyingine inshallah. Huko nimetoka bila kuaga. Huyo bwana akirudi asinikute itakuwa balaa. Unajua tena waume zetu watakwenda kufanya balaa huko, kisha wakirudi ndani hujifanya na wivu kweli kweli. Wanajua ite wanayofanya nje. Sasa ameshasimama wima, kadhamiria kuondoka. Mfikiria mwenziwe mwizi, kumbe mwizi yeye. Wanaogopa wasije kuchukuliwa mali zao kama walivyochukua za watu. Ndo hayo, hebu niambie, eti huu umri wa kuoneana wivu tena? Angalau wewe mwenzangu, mumeo hanuki yuko nje. Wangu mie kama utumbo wa mbuzi, hakuna simjua. Mungu atusame. Kwa heri bwana, tutakuja kuonana. Basi sawa, nimekusame. Karibu tena. Asante sana kwa msaada wako. Inshallah Mungu atupe subra, tuna mengi. Huu si msaada ndugu yangu, ni wajibu wangu. Laila ni mtoto wangu, sikumzaa tu. Asante. Laila kapata bahati kuwa na mkwe kama wewe. Ah, wapi sasa, bora tunyamaze tu. Bora angepata mkwe mkorofi, mume mwema, kushinda alivyopata yeye. Mkwe unaweza kumkwepa, mume je? Ana fungu lake kwa Mungu mtoto yule. Ah, na mimi nimekaa kama shetani wa kichwa. Ninasema natoka, lakini nipo hapa hapa. Kwa heri bwana, tutakuja kuonana inshallah. Lakini usiadharau haya. Sitodharau. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Sasa Bi Khadija alikuwa anamsubiri mumewe kwa udi na uvumba. Baada ya muda kupita, Bi Khadija alishangaa kumwona Bwana Ahmed anarudi na kijana wa kiume. Tena wanaonekana kufahamiana sana kwa jinsi wanavyozungumza na kucheka. Lakini kwake yeye alikuwa ni mgeni. Karibu upite ndani, Bwana Ahmed alimwamuru mgeni wake. Bi Khadija alijibanza kipembeni akiangalia ustaarabu. Nani huyu? Bi Khadija kabaki anajiuliza mwenyewe, kwa sababu ni jambo lililomstaajabisha sana. Ilikuwa ni marufuku kwa kijana wa kiume kuingia ndani ya nyumba yake, eti kwa sababu ana watoto wa kike ndani. Leo imekuwaje amemuingiza mwenyewe tena kwa vicheko? Alihisi hapa kuna neno. Bwana Ahmed alimkaribisha mgeni wake ukumbini. Jisikie uko nyumbani. Asante. Khadija, Bwana Ahmed aliita. Naam, Bi Khadija aliitikia, sauti ikitokea jikoni. Khadija aliita tena. Naam, nakuja. Sasa naam, uko huko huko tu. Hebu jisogeze huku. Bwana Ahmed hakujua hata kumstahi mgeni. Bi Khadija akajihimiza. Naam, nimekuletea mgeni huyu wa jina wangu, lakini ni kama mwanangu, ni kijana mpya dukani kwangu. Akamgeukia mgeni wake, na huyu ndiyo mama yako. Assalamu alaikum. Baada ya utambulisho huo, Ahmed alimsalimia Bi Khadija. Wa alaikum salam, vipi hali yako? Si jambo, nashukuru. Karibu. Asante, naomba unipe ruhusa, nina shughuli kidogo jikoni. Hamna tabu, kaendelee tu, mimi nipo na baba hapa. Asante, tutazungumza baadaye kama nitakukuta. Sawa, engeza chakula leo mgeni wetu, Bwana Ahmed aliamuru. Sawa. Bi Khadija alielekea zake jikoni, lakini alikuwa na wasiwasi moyoni kwa mgeni yule. Ni nani yule hata kathubutu kumwita Ahmed baba? Dukani kuna vijana wangapi? Mbona hakuletwa nyumbani hata mmoja? Leo yeye aletwe humu kwa vicheko, tena bado anasema anamuona kama mwanawe. Kazidi nini? Kuna neno hapa si bure, Bi Khadija alijiwazia moyoni.
Khadija siku zote huwa mkarimu kwa wageni wake, hufurahi sana wanapokuja wageni nyumbani kwake, na ndio ilikuwa kawaida kwa Bwana Ahmed kuleta wageni bila taarifa. Lakini Bi Khadija hakuchukia, lakini mgeni wa leo alimuona nuksi, alitamani aondoke. Hakujua siku zote kuja, ila leo nilikuwa nataka kuzungumza na Bwana Ahmed, sasa kajileta yeye, sasa keshanifunga na sijui ataondoka saa ngapi. Ah, balaa hili! Bi Khadija alinung'unika peke yake huku akikoroga majungu jikoni. Mama, siku hizi naona huishi kunung'unika peke yako, umekaa kama nyuki. Zahra alimtania mama yake baada ya kuingia jikoni na kumkuta mama yake anasema peke yake. Na yeye muda wote huo ulikuwa wapi? Ndo kwanza unajileta sasa hivi? Bi Khadija alijibabaisha. Nilikuwa ndani natengeneza nguo yangu. Basi hiyo ndio kazi unayojua wewe. Hebu njoo unisaidie huku, kuna mgeni kaja. Chapuka chapuka kabla baba yako hakuanza kupiga kelele. Mgeni gani? Mimi simjui. Kwanza nisaidie kazi, maswali utauliza baadaye. Sasa nisaidie nini? Ama mtoto wewe umeuza vibaya, hukijui nini cha kufanya hapa? Hebu kanda huo unga, lakini basi usije ukanifanyia rojo bure, maana hakuna unachokijua. Bora nenda kapange meza. Zahra akaondoka jikoni huku anacheka. Sasa wewe huko unapita wapi? Alishtuliwa na sauti ya mama yake. Si umeniambia nikapange meza? Zahra ajitetea. Ndio upite huko? Si nimekuambia kuwa kuna mgeni? Mtoto wewe huna unachoambiwa ukafanya sawa. Sijui hata hiyo akili yako unaiweka wapi. Yote kioo hicho ndo kinachokurusha akili. Zahra aliangua kicheko kikubwa. We Zahra, ala, hebu panda juu huku, usije kunitafutia balaa mimi saa hizi. Kila ninapokuambia kuna mgeni huwa hunifahamu. Sorry, sasa wewe mwenyewe unanichekesha ati. Hayo si ya kucheka, ulikuwa ukae ulie, lakini maskini roho yako. Basi nenda kaipange hiyo meza mbio mbio. Sasa hivi baba yako ataanza kubwata, lakini usije ukapita hapo karibu na mgeni. Litakalokuja kufika mimi simo. Bi Khadija alikuwa anajitahidi kuweka hali yake sawa ili Zahra asije kugundua mabadiliko yoyote akaja kutia shaka. Baada ya muda kidogo, Bwana Ahmed na mgeni wake walikaribishwa mezani. Zahra na mama yake wametulia jikoni wakisubiri utumwa. Khadija, Bwana Ahmed aliita. Naam, njoo bwana uungane na sisi. Huyu mtoto wako mwenyewe unamstahi nini? Bi Khadija alisimama mlangoni akimsikiliza. Bora nyie endeleeni tu, mimi nitakula pamoja na Zahra. Atajisikia upweke. Sina huyo Zahra angekuja kula kabisa, chakula kitapoa. Ahmed alirukia. Bwana Ahmed hakujibu kitu, alimtazama tu, lakini lile jicho lilitoa ujumbe fulani, kila mtu alilifahamu. Bi Khadija taratibu alipotea. Ahmed aliendelea kula huku kainamia sahani yake kama si yeye. Baada ya mlo, Ahmed aliaga. Bi Khadija alishukuru Mungu moyoni baada ya kusikia mgeni huyo akiaga. Bwana Ahmed alimshindikiza mgeni wake mpaka kwenye kituo cha daladala, tena kabaki hapo naye mpaka akamuingiza garini. Ama kijana huyu amepata bahati kweli kweli kwa Bwana Ahmed. Njia nzima walikuwa wakizungumza kwa furaha. Bwana Ahmed baada ya kurejea nyumbani alijimwaga juu ya kochi kama mzigo. Kichwa chake kakiegemeza kwenye kochi, miguu kainyoosha huku mikono kaitupa huko, utasema haitaki tena. Alionekana kachoka, lakini uso wake ulinawiri. Furaha alionayo moyoni ilichanua usoni mwake. Bi Khadija kajisogeza karibu yake, moyo wake ukiwa umejaa wasiwasi. Alidhamiria kumkabili na kumweleza yale yaliyomkereketa moyoni, lakini hakujua aanze wapi. Kabaki anamtazama kwa muda. Aliliona tabasamu tamu lililochanua kwenye uso wa Bwana Ahmed. Alionekana hayupo kabisa, mawazo yake yapo mbali na alipo yeye. Ahmed hatimaye aliondosha usiri akamwita. Bwana Ahmed alionekana kushtushwa kidogo, akajiweka sawa. Nahitaji kuzungumza na wewe Khadija. Sio sasa hivi, Nimechoka, nahitaji kupumzika. Bwana Ahmed alianza kujiinua juu ya kochi ili aondoke. Ni muhimu Ahmed, nimekwambia nataka kupumzika, tutazungumza kesho. Sasa Bwana Ahmed anauelekea mlango na hakujali alichoambiwa. La leo lifanywe leo, Bi Khadija alisisitiza. Na mwanamke wewe ukitaka lako, haya sema unataka nini? Bwana Ahmed alirudi ndani, lakini kasimama wima kama askari traffic. Kaa basi, mazungumzo yenyewe marefu, Bi Khadija alishauri. Bado na masharti juu. Haya, nakaa. Zungumza upesi upesi nikapumzike mimi. Bi Khadija alimweleza kila kitu Bwana Ahmed bila kumficha chochote. Alisema kila alichoambiwa na Bi Maimuna. Bwana Ahmed muda wote huo alibaki kimya akimsikiliza kwa makini, kamkodolea macho bila hata kupwesa. Pumzi zimempanda, uso umeshageuka rangi, umekuwa kama papai bivu. Alipomaliza Bi Khadija, Bwana Ahmed alinuka kwa ghadhabu. Alisimama wima huku akivuta pumzi mbili mbili, macho yamemtoka pima, yamepiga wekundu, utasema bendera ya vita. Bi Khadija alishtuka. Basi huu ndo ujinga wenu wanawake, ndio maana mkawa mpo wengi motoni nyie, na wala hampungui tena. Mwanamke mtu mzima na pirika zake anakuja majumbani mwa watu, analeta habari za umbea tu. Yote hii kwa sababu hamna kazi za kufanya. Ya kwake yameshamshinda, anatafuta ya watu. Yeye kaishi na mumewe miaka yote, nani kamtilia fitna? Na baada ya leo sitaki tena kumuona ndani ya nyumba hii. Ndio maana nikasipende wageni wanawake ndani ya nyumba yangu, kwa sababu ni fitna tu basi. Ndo amali wanayojua wao. Siku zote wapo tofauti na ulimwengu. Watu wanaelekea kulia, wao wanakwenda kushoto. Bwana Ahmed alifoka moja kwa moja. Ahmed, usiwe hivyo, lisemalo lipo na kama halipo basi laja. Yeye ndiye anayekaa naye, ndiye anavyoiona vituko vya humo ndani. Kama huamini basi fanya upelelezi mwenyewe. Bas, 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 sitaki kusikia upuuzi wenu. Kama mwenye matatizo ni huyo Laila, mbona kanyamaza kimya asiseme kitu? Atokee kizabizabina aje kushtaki huku, imehusu nini? Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Ulikuwa nami Uncle Bello.